Inatia question mark kama katika mechi hizo ulizosema 10 na ngapi kashinda mechi mbili sijui ngapi, hapo lazima question mark. Kwa nini? Manake haiwezekani mtu mechi 12 sijui ukashinda mechi mbili. Hata mimi nitakuwa na wasiwasi. Na ukitizama rekodi zake sio kama ni kocha maarufu ambaye kama vile kina Nabi au Benchikha au hata huyu wa Yanga.
Ndio.
Au ukitizama CV zao unahisi kabisa kwamba makocha wamefanya kazi Afrika na wana result nzuri. Sijui viongozi walichukua kigezo gani mpaka wakamchukua kocha huyu, kwa sababu na imani katika CV ambazo zimeletwa na makocha kwa ajili ya Simba, labda kuna makocha ambao wana experience zaidi yake yeye.
Kama ambavyo unafahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huu wapo katika wakati ambapo wanataka kocha mkuu licha ya kwamba kocha Mgunda ndiye ambaye kwa sasa hivi anasemekana ndio kocha, lakini bado kunahitajika kocha mkuu kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchakato ambao unaendelea, lakini kuna baadhi ya makocha ambao wanahusishwa kuhusiana na kuifundisha Simba. Moja kati ya makocha ambao wanahusika ni kutoka pale Afrika ya Kusini. Kocha anafahamika kama Fadlu Lagman, anapenda kumuita Fadlu Davids. Ndo kocha ambaye anazungumzwa, pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Hizo ndo taarifa ambazo zinazungumzwa na tetesi kuhusiana na kocha huyo kwamba ataenda kuifundisha timu ya Simba. Sasa niko moja kwa moja na kocha Talib Hilal. Huyu ni kocha ambaye aishawahi kuinoa Simba kwenye hatua kubwa sana. Utakuwa unakumbuka Zamalek mwaka 2003. Huyu ni kocha ambaye alihusika moja kwa moja kuisaidia Simba kumng'oa Zamalek ambaye alikuwa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipindi hicho kiitwa klabu bingwa barani Afrika. Sasa Talib Hilal niko naye hewani moja kwa moja hapa niweze kuzungumza. Bila shaka atakuwa amesikia hizo tetesi za huyo kocha, lakini pia kama atakuwa ni kocha wa Simba kwa jinsi ambavyo umeweza kumfuatilia, na bila shaka we ni kocha utakuwa unamjua vizuri, unamwona ni kocha ambaye atafaa kuifundisha Simba.
Kwa kusema hafai wala anafaa, hatuwezi kumjaji mpaka aanze kazi, kwa sababu tumeona makocha wengi wanakuwa wamemaliza tu kucheza mpira, kina Zidane, kina Guardiola walipomaliza tu wakapewa timu na wakafanya vizuri. Lakini huyu ni tofauti kidogo, kwa sababu wale tuseme alikuwa ni high standard players. Huyu ukitizama CV zake ni muda mwingi amekuwa assistant coach toka alipoanza 2012, au anakuwa kocha wa kukaimu tu timu, baada ya muda kocha kafukuzwa, anapewa timu kwa muda mfupi. Nafikiri head coach amekuwa mwaka mmoja, ni season moja tu na hii timu ya Maritzburg United 2017 mpaka 18. Alafu amekuwa assistant wa Raja, nafikiri mara ya mwisho kabla ya kuja Simba ametokea huko kama sikosei. Alafu pia amekuwa head coach 2022 Novemba mpaka Juni 23 kwenye Premier Soccer League ya South Africa na hayo timu yake ya Maritzburg United. Kwa hiyo ukitizama rekodi zake sio kama ni kocha maarufu ambaye kama vile kina Nabi au huyu kocha aliondoka Simba nani, kocha
Aliondoka siku za hivi karibuni, Benchikha.
huyu Benchikha au hata huyu wa Yanga.
Ndio.
Au ukitizama CV zao unahisi kabisa kwamba makocha wamefanya kazi Afrika na wana result nzuri. Kwa hiyo huyu itakuwa ana changamoto moja kwanza, kwamba wanasimba wanahitajia kuona mabadiliko, kwa sababu miaka minne hii mitatu wamekuwa hawapo katika wakati mzuri. Kwa hiyo anakuja pale atakuwa na pressure kubwa sana kutoka kwa wanasimba. Kwa hiyo tuone kazi yake, wacha aanze kazi pale sasa, tutamjaji anaweza pressure ya Simba au huwezi, kwa sababu hizi timu kama Simba ukija pale huwa umejiandaa kuikabili pressure ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Umeona? Sometimes tusifuate theory, wacha tuone practical atafanya nini.
Inaonekana jinsi ambavyo kaweza kuhudumu. Alikuwa pia ni kocha msaidizi wa NS Middendorp ambaye alishawahi kuifundisha Singida Fountain Gate FC na mwisho siku akaondoka. Utakuwa unamkumbuka ule kocha ambaye alikuwa toka Afrika Kusini. Pengine kwa jinsi ambavyo kocha huyu umezungumza vizuri kwamba hakuwahi kuwa head kocha. Simba wanakitaka kitu gani kwake sasa? Wanataka kocha ambaye anajitafuta na anataka naye kufikia mafanikio, au wanataka kocha ambaye atakuwa na uvumilivu jinsi ya kujenga kikosi chao, au wanataka nini?
Nafikiri lengo kubwa la Simba au sharti lao kubwa kwa kocha huyu ni ubingwa. Namba moja. Namba mbili ni kufika nusu fainali ya Confederation au fainali, kwa sababu wamepoteza ubingwa miaka mitatu minne iliyopita, hiyo misimu iliyopita. Sasa hivi furaha ya wanamsimbazi itarudi kwa moja tu la kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo anakuja pale, sidhani kama viongozi watamwambia atengeneze timu. Wao nafikiri viongozi sharti lao litakuwa moja wapo ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo anakuja kwenye pressure hali ya juu na ajiandae, kwa sababu hizi timu sio za huwezi kuja pale ukasema nitapata time ya kuitengeneza timu ili nione timu nzuri. No, hizi timu kubwa bana zinataka result tu ya hapo kwa hapo. Kwa hiyo ajiandae kuja kukumbana na pressure ya wanasimba. Okay, pamoja na kwamba usajili ni mzuri, kwa hiyo tunategemea tuone mambo mazuri kwa Simba mwakani, mwaka huu unaoanza ligi.
Kwa timu ambazo amezifundisha licha ya Raja Casablanca ambayo inazungumzwa Raja Casablanca, lakini tumeona kuna timu inaitwa Silver Stars, Vasco da Gama, Mining Rangers, Santos Cape Town, kuna Chamorotes Burgers, Bulgaria, Evandale, Atletico na Mother City. Hizi ndio timu ambazo nadhani alipita kwenye timu hizi. Kwa jinsi ambavyo ameaminiwa kwa kiwango kikubwa, swali linazidi kuwa gumu, pengine watu pia wanahoji. Kuna makocha wakubwa ambao wamepita Simba, especially ambaye tulikuwa tunamzungumzia Benchika, lakini wamemleta mtu wa chini kabisa ambaye inatia wasiwasi Simba ambaye anataka kwenda kuingia hatua ya fainali ligi ya mabingwa, lakini unamtafuta kocha ambaye hana CV za kutisha, pengine hata wachezaji wenyewe wasio na matumaini, au ni kitu gani pengine ambacho ataenda kukiofa mwalimu huyu kutokana na uzoefu kuwa assistant, basi atakuwa anajua mambo mengi zaidi.
Saa nyingine unaweza ukawa assistant ukawa umepewa majukumu mengi na kocha mkuu na ikakusaidia katika experience. Sasa ikiwa kweli kama alikuwa assistant na amepata kufanya kazi na makocha wazuri ambao atajifunza kwake, anaweza akafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi hata mimi sina uhakika 100% kwamba anaweza kuimudu hiyo pressure ya wanamsimbazi, kwa sababu naijua pressure ya wanamsimbazi iko vipi, na mpira wa Afrika tunaujua ni mgumu, umeona. Kwa hiyo na yeye haja hata hizo timu ambazo umezitaja kwamba amezikochi, sidhani ni kama timu maarufu tunazijua. Zingine tumekuja kuzisikia hivi alipokuja yeye, unifahamu. Kwa hiyo kama South Africa timu za kule zinajulikana, au ukienda Morocco au Egypt. Kwa hiyo ina maana hata ile level ambayo amecoach zile timu sio ile level ambayo kusema ya upinzani ya nini ya ushindani. Sijui viongozi walichukua kigezo gani mpaka wakamchukua kocha huyu, kwa sababu na imani katika CV ambazo zimekuwa zimeletwa na makocha kwa ajili ya Simba, labda kuna makocha ambao wana experience zaidi yake yeye. Kwa hiyo hatujui bodi ilichagua kwa vigezo gani.
Moja kati ya kitu ambacho kinastua sana ni kuhusiana na rekodi ambayo aliiweka mwaka 2017 na 18 kwenye mashindano ambayo inaitwa Nedbank Cup ya nchini Afrika Kusini, ambayo kwa mara ya kwanza aliingia kwenye hatua ya fainali, lakini akashindwa kufanya vizuri na kuelekea kwenye CAF Confederation Cup. Lakini ile ambayo inastua sasa, ambapo kocha huyu Davids alikuwa amecheza michezo 15. Katika michezo 15 ya ligi alipata ushindi mara mbili tu katika michezo hiyo. Pengine wakati akiwa Maritzburg, pengine hii huoni kama pia inatisha kwamba pengine sio kocha mwenye kiwango hicho ambaye anaweza akasimama peke yake bila kuwepo na mtu ambaye yuko mbele yake?
Sio nakwambia saa nyingine tusimjaji kwenye makaratasi, lakini pia inatia question mark kama katika mechi hizo ulizosema 10 na ngapi kashinda mechi mbili sijui ngapi, hapo lazima question mark. Kwa nini? Maanake haiwezekani mtu mechi 12 sijui ukashinda mechi mbili. Hata mimi nitakuwa na wasiwasi na wewe. Kwa hiyo yote kwa yote ninavyosema ni kwamba mwache aanze kazi alafu tuone, ndio tunaweza tukamjaji.
Lakini kocha, katika kuyaona hayo, Simba ni timu kubwa sana. Hivi kuna wakati ambapo unahitaji kwenda kumjaribu mtu ambaye unaona kabisa na mapungufu yanayojitosheleza kabisa, kwa sababu hana uzoefu wa mashindano ya kimataifa, akisimama kama kocha mkuu. Pengine kocha mkuu ndiye ambaye huwa anakuwa anaamua kila kitu, kwa hiyo yeye anafuata ya kocha mkuu. Ina maana Simba ipo kwa ajili ya mtu kwenda kumjaribisha ili ajaribu kwenda kusogea mbele, sio kwa timu ambayo inatakiwa mtu ambaye tayari kashajikamilisha.
Ndo tunarudi pale pale kama nilivyosema kwamba Simba ni timu kubwa na sio timu ya majaribio. Mtu yoyote anayekuja sasa hivi Simba, awe mchezaji awe kocha, haji pale kwa majaribio. Kwa hiyo sidhani kama tumlete pale ili afanye majaribio tumpe nafasi, no. Simba anatakiwa mtu anakuja ready made moja kwa moja anaingia kwenye timu na analeta kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia. Kwa mfano alipokuja Benchika, kila mtu anajua CV yake, hakuna mtu aliyekuwa ana wasiwasi naye, kwa sababu tunamjua kocha mkubwa na ameleta result katika Afrika. Lakini huyu inakuwa tofauti kwa sababu watu wengi, nafikiri 99% ya watu wa Simba walikuwa hawamjui mpaka baada ya kutajwa na kuona CV yake. Kwa hiyo asije pale kwa kusema tunampa majaribio tumuone. Umefahamu? Pale yeye aje tutegemee kwamba ni ushindi unatakiwa na nini na wanachama wa Simba. Unaona? Kwa hiyo kwa mimi kusema kweli, hata mimi bado na question mark kwa experience gani wameweza kumkubali kocha huyu.
Walimleta Benchika. Benchika profile yake ilikuwa ni kubwa sana. Pengine walijifunza viongozi kwamba ukimleta kocha ambaye amemaliza matamanio yake kwenye kuhitaji mambo makubwa, pengine kuna vitu fulani vinapungua. Kwa wakaona wamlete kocha ambaye hana chochote ambacho nakitafuta ili atafute kwa nguvu zote.
Hiyo kwa Simba huwezi kufanya kitu hicho, kwa sababu hata kama kocha ana jina kubwa na Simba pia ni klabu kubwa, unaona. Kwa hiyo huwezi kumleta kocha wewe ukasema kwa sababu klabu level ya klabu tulete kocha chini kidogo ili apate kuonyesha uwezo wake. No, Simba ni klabu kubwa. Unapoleta kocha unaleta kocha mwenye experience ambaye ana uwezo wa kukochi Simba kwa level yake. Hatujafika tena, haturudi nyuma. Always sasa hivi Simba tunakwenda mbele, turudi nyuma kule kule tulikotoka.
Simba ya leo ni ya kuchukua makocha wa high level ya kuleta ushindi kwa wanamsimbazi.
Kwa sababu Gamondi asha kufundisha soka Afrika Kusini na pia kocha Fadlurahman au Fadlu Davids naye anafundisha huko, pengine unahisi anaweza kupambana mpaka kuondoa utawala wa Gamondi ambaye amechukua ubingwa wa ligi msimu huu, na pengine msimu ujao Simba kwa kupitia kocha huu unaona kwamba inawezekana akachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania?
Hapo kuna kitu kingine, usajili waliofanya Simba. Inawezekana sometimes wachezaji wanaweza wakakubeba kocha ukaonekana kocha mzuri kutokana na uzuri wa wachezaji ulionao. Kwa hiyo kutokana na usajili waliofanya Simba, inawezekana wale wachezaji ambao Simba wamewasajili wakakava result za kocha na wakafanya vizuri, timu ikaonekana. Kwa hiyo tukumbuke kwamba pia wachezaji ndio wanaweza kumnyanyua kocha au wachezaji wanaweza kumwangusha kocha. Kwa hiyo usajili wa Simba ni mzuri, nategemea kocha atakapokuja anaweza ikawa ndo advantage yake kwamba kuna wachezaji wazuri walipotoka na ma experience na waliopo pia walikuwa wazuri na experience, wakaifanya timu ikawa nzuri, wakaweza kumsaidia kuinua jina lake.
Na Simba mara nyingi imekuwa haina uvumilivu kwa makocha anapofanya makosa, kwa sababu kikosi kikubwa cha Simba wataenda kukiunganisha kwenye pre-season, na pengine kocha inawezekana akaanza kuharibu mapema, pengine kufungwa mchezo wa kwanza, wa pili na watatu, Simba akakosa uvumilivu. Nafikiri inaweza kawasaidia hivyo endapo kama kocha huyu atashinda kuwaingiza hawa wachezaji kwenye mfumo wake mapema na akakriki.
Ndo nimesema toka mwanzo, kocha anakuja ajiandae kwa pressure ya wanasimba, kwa sababu wanasimba wanachotaka sasa hivi ni ushindi wa kuchukua ubingwa na kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Kutokana na miaka mitatu minne iliyopita hawakufanya result nzuri kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo ajiandae, umefahamu, ajiandae na aje amejiandaa vizuri, a make sure kwamba matokeo yanapatikana.
Lakini pia viongozi
Otherwise wanasimba sidhani kama watakubali.
itabidi wawe wavumilivu, hata kama mambo atakuwa magumu, endelee kumvumilia mpaka akae sawa sawa, kwa sababu wameshamwamini.
Ndo maji ukishavulia nguo huna budi kuyaoga. Kwa hiyo viongozi nao pia wakae tayari kwa result ambazo kama hazitokuwa nzuri, na inshallah tuziombei. Kwa hiyo itabidi wavumilie, sababu pressure itakuwa kubwa kutoka kwa wapenzi na wanachama wa Simba kama timu haitofanya vizuri.
Kocha, ni kushukuru sana kwa kuungana na sisi na kuweza kutupa angalau mtazamo wako kuhusiana na kocha ambaye tetesi zinazungumzwa kwamba Simba wakati wote wanaweza wakamtangaza akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Simba. Lakini kwa kumalizia, vipi kuhusiana na kocha msaidizi wa Simba? Maanake inasemekana kwamba atakuja na benchi zima la ufundi. Wewe unabariki hilo swala la kuja na benchi zima la ufundi na baadaye akiondoka na benchi zima la ufundi kumleta Mgunda kuwa sehemu ya kukava hiyo nafasi, au Mgunda bakie kuwa sehemu ya kocha msaidizi?
Always hao makocha wanatoka nje, anapokuja anataka aje na makocha wake, yani kwa maassistant wake wote. Kwa hiyo usipomkubalia timu isipofanya result, atakuwa na sababu kwamba mimi nilitaka kocha wa fitness au nilitaka kocha wa magolikipa, hamkunipa. Kwa hiyo atakuwa akishapata sababu, lakini kama atakuja na makocha wake mwache aje nao, isipokuwa tu lazima tuwe na kama la ilivyopita kwa Benchika, awepo ama Juma na Matola wawepo kwenye benchi la ufundi, kwa sababu huyu kocha ni mgeni kabisa kwa timu ya Simba. Kwa hiyo lazima awe na makocha ambao wanaijua vizuri Simba wapate kumpa information zaidi.
Kocha, ni kushukuru tena kwa mara ya pili, niseme asante kwa kuungana na sisi kutoka kutoka huko Uarabuni. Tunaheshimu sana muda huu pia kwa kutuchangia chochote na ili Watanzania pia waweze kufahamu kile ambacho nakiona juu ya Simba. Bila shaka viongozi wa Simba, mashabiki watakuwa wamefahamu nini cha kufanya na pengine kuyabeba yale ambayo umeyazungumza.
Inshallah tunaomba aje atuletee furaha wana Msimbazi.
Asante sana kocha, na nilikuwa nazungumza na kocha Talibu Hilali kutoka Oman ambaye ametupitisha juu ya kocha ambaye taarifa nyingi zinazungumzwa juu ya kile ambacho kinaelezwa kwamba huenda ndiye akachukua mikoba ya Benchika sasa na kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba mara baada ya ligi kuanza, basi watu wamshuhudie kocha huyo akikinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo anaitwa Fadlu Rahman au Fadlu Davids ambaye ana umri wa miaka 21, amezaliwa Mei ambaye alizaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1981, kwa na umri wa miaka kama 43, bila shaka miaka 43 kocha huyo kazaliwa na ndiye ambaye ataenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano wa Israeli, asante sana kwa wewe ambaye umeungana nasi kutoka wakati wowote na mpaka sasa. Subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza basi kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Umemsikia kocha kaweza kuzungumza mengi sana, basi utakuwa miongoni mwa watu ambao wanasikia taarifa kama hizi. Subscribe, comment na kulike pia ni jambo zuri ambalo tutaendelea kulipata kupitia Like Media. Chao.